Mambo vipi mpenzi mtazamaji, niite AB6 kutoka Hakuna Matata TV. Hii ni Zanzibar, lakini siku ya leo tumekuja katika eneo moja maarufu Zanzibar ambalo linaitwa Ngome Kongwe, ambako kumetokea event ya music events Indian, yani nikizungumzia swala zima la mziki wa India kwa pamoja. Lakini siku ya leo pia nadhani kutakuwa na vitu mbalimbali ambavyo vitahusika eneo hili, tutajifunza na tutajua kwamba mziki wa India uko vipi, lakini pia vile vile ni fursa kwa Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla kuweza kujifunza swala zima la music kutoka India. So nikusii ewe mtazamaji ambaye unatazama kipindi hichi live, ungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi ili mradi kuweza kujua ni kitu gani ambacho kimejiri eneo hili la Ngome Kongwe. So shukrani sana.
As a music teacher in High Commission of India, would like to invite our head of Bollywood Gharana, Shri Abhijit Pohankar ji. Most welcome. Please introduce us to this Bollywood Gharana and explain this, what you are going to do with this fusion. Thank you so much.
Indian Embassy, ICCR, for inviting us here. We would be presenting some music which is little different music. Basically, it is called as Bollywood Gharana. It is a fusion of Bollywood music, old classics, with Indian classical music. So basically, the culture of India is not just Bollywood, but Indian classical and folk. So we'll be presenting this unique concept where you will be listening to some of your known melodies, known songs of yesteryears, but at the same time we'll be having classical music in it. I'll introduce the band slowly. I think we should start with the music because it's been quite some time since you have all been here, and I'm also so happy to see our friends from Dar es Salaam who have come here, especially for this program. We met them today in the ferry also. Thank you, everybody. We'll start with this program.
ही था। जिंदगी के लिए बस एक सनम चाहिए, आशिकी के लिए सांसों की जरूरत हो जैसे, सांसों की जरूरत हो जैसे, जिंदगी के लिए बस एक सनम चाहिए। Sing with me. आशिकी के लिए। एक सूरज निकला था, कुछ पारा पिघला था। एक सूरज निकला था, कुछ पारा पिघला था। एक आंधी आई थी, जब दिल से आह निकली थी, दिल से रे। एक सूरज निकला था, कुछ पारा पिघला था। एक आंधी आई थी, जब दिल से आह निकली थी, दिल से। दिल से रे, दिल से रे, दिल से रे, दिल से रे, दिल से रे। दिल तो आखिर दिल है ना, मीठी सी मुश्किल है। पिया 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 पिया, जिया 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 जिया, दिल से रे।
ओ दिल से रे, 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 दिल से रे। एक सूरज निकला था, एक पारा पिघला था, एक आंधी आई थी, जब दिल से आग निकली थी, दिल से।
आप सभी को गाना पड़ेगा अभी, मैं आपको संगत दे सकता हूँ। तुम पास आए यूं मुस्कुराए, तुमने न जाने क्या
सपने दिखा।
क्या बात है। अब तो मेरा दिल जागे न सोता है, क्या करूँ हाय, क्या करूँ हाय, कुछ कुछ होता है। कुछ कुछ हो रहा है क्या? Thank you, thank you,
Thank you, thank you so much.
इसके आगे आता है आपको? चलिए गाइए आप। तुम पास आए यूं मुस्कुराए, तुमने न जाने क्या सपने दिखाए। तुम पास आए यूं मुस्कुराए, तुमने न जाने क्या सपने दिखाए। अब तो मेरा दिल जागे न सोता है, क्या करूँ हाय, कुछ कुछ होता है। क्या करूँ हाय, कुछ कुछ होता है। क्या करूँ हाय, कुछ कुछ होता है। Thank you, thank you very much.
Thank you, and it was one of the most wonderful audience from Zanzibar. We really thank you all. And again, I'll introduce Gandhar Deshpande on classical vocals, Saurabh Joshi here on the guitar and vocals, Amit Mishra on the tabla, self Abhijit Pohankar. Once again, thank you to the Consulate General of India, ICCR, and everybody here who have invited us. Dhanyavad. Namaskar. Good night.
Ndugu mtazamaji, kama jinsi nilivyokueleza katika mahudhurio haya, pia vile vile tupo na kiongozi katika swala zima la Music Indian. Kwa hiyo yote na yote pia tunahitaji kujua machache kutoka kwake, na pia vile vile tunahitaji kumjua zaidi yeye ni nani, lakini pia dhumuni la kufika hapa Zanzibar music ya Indian ni nini, na pia je, ni kitu gani ambacho kitatusababisha sisi watu wa Zanzibar na kwa ujumla Tanzania kwa ujumla tuweze kupata kitu gani au ajira kupitia hiki. So ewe mtazamaji, tuweze kusikia machache kutoka kwake.
Haya, nzuri kabisa, kwema sana kabisa.
Habari ya saizi kiongozi? Kwema kabisa. Sawa, upo live katika TV lakini watu wanahitaji kukutambua zaidi wewe ni nani na pia vile vile lengo na dhumuni la kufika hapa.
Haya, kwanza mimi nijitambulishe kwanza, naitwa Mr. Mohamed Kasim Mohamed. Hilo ni jina la kitaifa. Jina la kimataifa ni Prince Eddie Kuli kama ninavyoeleweka.
Sawa.
Mimi nina kofia nyingi. Mimi ni balozi wa vijana, mimi ni mkurugenzi wa chuo cha Babel, mimi ni mwenyekiti wa jumuiya ya Zanzibar Youth Vision, ni balozi wa NMB na vinginevyo.
Sawa.
Lakini lengo la kufika hapa kwanza, mimi niko karibu sana na ubalozi wa India.
Sawa sawa.
Kwa maana hiyo leo kuitwa hapa mimi ni kuja kwanza, lengo ni kuonana na balozi mpya wa India ambaye kaja, na pia kuja kushuhudia hili tukio ambalo liko hapa, kuja kushuhudia hili tukio ambalo lipo.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Na tukio hili zima lengo lake kabisa ni kuja hapa kwa ajili ya kuweza kuwakutanisha diaspora wa Ki-Indian wote ambao wako hapa, kwa sababu walitakiwa wamjue balozi wao mpya ambaye amekuja.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa lengo lao ni hilo.
Sawa sawa.
Sasa kulikuwa lazima kuwe na kitu cha kuwafanya wakutane.
Ndio.
Hawawezi kukutana bila shughuli yoyote.
Sawa sawa.
Na ndio maana wakaleta hawa wasanii kutoka India ambao wametoka India, wamekuja Dar es Salaam, wamekuja Zanzibar na wataelekea Ethiopia.
Ya. Sawa sawa.
Kwa hiyo lengo ni nini? Lengo ni kuja kwanza kupromote pia utamaduni wao, lakini pia kuwakutanisha Wahindi ambao Indians wote ambao wapo hapa Zanzibar, kuweza kumtambua nani balozi wao, lakini vile vile kuweza kuchanganya tamaduni zetu za Kizanzibari pamoja na Indian, lakini pia kuonesha kwamba wao ni kitu kimoja na Wazanzibari ambao wapo hapa, kwa sababu kama utaangalia ili tamasha lilipofanyika, sio tu Wahindi wamekuja, wamekuja mpaka Waswahili kama sisi, umetuona.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa. Ndio. Sawa sawa.
Ni kwa sababu sote tunashirikiana na of course tuko katika nchi moja, basi ni lazima tuwe kitu kimoja.
Sawa sawa.
Kupitia suala la music ya Indian inaonekana kwamba hata wapo Wazanzibari ambao sio Wahindi lakini wanajishughulisha na mambo kama hayo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ile peke yake ni kuleta ajira kwa vijana, kwa sababu katika kuleta ajira hizo zinakuja kwa mfano wapiga picha, wachukuaji video wale, lakini pia wale maartist wanaweza kuact kama vile kuimba nyimbo za Kihindi na vitu vingine.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ya, kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kushirikiana nao kuonesha kwamba na sisi ni kitu kimoja na wao.
Sawa, lakini pia vile vile tunahitaji kujua ni fursa gani ambazo kwa sisi wa Zanzibar kwa ujumla na Watanzania tunaweza tukapata kupitia wao, kwa sababu wapo watu ambao wenye vipaji. Je, kuna lolote ambalo unaweza kuongea katika hilo?
Yes, kwa sababu kwa vile niko karibu nao ina maana nitakuwa naweza kuzungumza nao, kwa sababu mimi pia ni balozi wa vijana.
Sawa sawa.
Kwa maana nitakuwa naangalia zile talents za vijana wangu na kuangalia ni sehemu gani ya kuweza kuzipeleka.
Ndio. Sawa sawa.
Tukija katika talents za wale ambao ni artist ambao wanaweza kuimba nyimbo za Kihindi, basi ni kuweza kuwakutanisha pamoja na balozi ili kuweza kuonesha zile talents zao.
Sawa.
Lakini pia huwa kuna siku zinatokezea pale za Indian Day kama hivyo, au shughuli za Kihindi pale. Kwa hiyo mimi huwa nawaita wale vijana wengine wanakuja pale wanafanya zile show, alafu pia wanapata zile riski zao. Kwa hiyo pia ni moja ya ajira, lakini pia kuweza kuwakutanisha, kuonesha kwamba wao wanaweza kushirikiana nao kwa njia moja au nyingine, na sio tu kwamba ni Waswahili kwamba hawawezi kuact vitu vya Kihindi.
Sawa. Sawa. Sawa sawa.
Kwa vile wapo hapa na Wahindi wapo, basi wanaweza kufanya vitu kama wanavyofanya Wahindi.
Sawa, wasanii wetu wanatumia lugha ya Kiswahili kwa sababu sisi ni Waswahili. Je, katika kuungana nao wanakuwa wanapata mafunzo kwanza ya kujifunza Kihindi au tunatumia lafudhi yetu ya Kiswahili kama Kiswahili?
Msanii kama msanii, uangalie lengo lako ni nini.
Sawa sawa.
Kwa vile unataka kufanya mambo ya kuweza kuimba nyimbo za Kihindi, na maana lazima lugha kidogo uweze kujua. Hiyo ni msanii yeye mwenyewe anatakiwa aweze Onesha kwamba anaitaka ile lugha, lakini pia utakapoonesha kwamba unaitaka, basi naamini na wao wanaweza kuwa vile ni utamaduni wao, basi wanaweza wakakupromote.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Cha muhimu ni kuonesha tu.
Sawa, lakini basi sawa. Shukrani sana.
Haya, asante sana.
Asante sana.
Haya, haya.
Okay, shukrani sana mtazamaji, nadhani umemsikia kiongozi wa muunganiko wa balozi la India, lakini pia yote na yote bado tupo na watu ambao wameweza kufika katika hafla hii. So tunahitaji kujua pia machache kutoka kwao na kujifunza ni kitu gani ambacho wamepata katika eneo hili. Tupo na mzee wangu ambaye pia ni mmoja ni mbunge mstaafu ambaye pia naye amehudhuria katika hafla hii.
Mimi mbunge mstaafu.
Tunahitaji kujua machache kutoka kwake. Karibu sana mzee wangu.
Asante sana.
Sawa, upo live lakini pia unahitajika kutambulika wewe ni nani na unatokea wapi pia.
Mie labda nijitambulishe kidogo. Mie nimezaliwa hapa hapa, nimekulia hapa na ni kiongozi mstaafu, nilikuwa mbunge wa jimbo la Kwajuni mwaka 2000 na 2010.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa bahati nzuri, kutokana na uongozi uliokuwa nao, ndo sasa hivi tunapata pirika za kuitwa na hapa na pale ili kuangalia wasanii wetu wa nje mambo wanayofanya ambayo ni mazuri, na naamini kwamba hapa Zanzibar tunao watu kama hao, lakini tunashindwa kuwaibua.
Sawa sawa. Sawa. Sawa sawa.
Na hizi ziara nafikiria ingependeza zaidi wao kuja kututembelea na sisi tukafanya ziara, tukaenda tukaona kwao, na sisi tuonyeshe umahiri wetu.
Ndio. Sawa. Sawa sawa.
Kwa kweli Zanzibar ina wasanii wachoraji, ina wasanii waimbaji, ina wasanii kila aina.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tumeona pale kwenye stage kuna mmoja pale alifanya mchezo mchezo, na kwa kweli ilikuwa na mvuto, na nafikiria hili jambo tulitizame na namna gani wasanii wetu wanaweza kusaidiwa.
Ya, ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Lakini pia vile vile tupo live na serikali inatutazama. Je, una ushauri gani kwa serikali kutokana na jambo hili ambalo limeweza kutokea hapa? Wao wametoka huko wamekuja kutuonyesha walichonacho. Je, unawashauri nini katika kusapoti swala zima la wasanii wa Tanzania na Zanzibar kwa ujumla?
Kwa kawaida hapa tuna wizara nzima vijana na nini.
Sawa. Sawa sawa.
Nafikiria ni kazi kubwa sasa hivi washuke waibue watu wasanii kama hawa na hatimaye tuweze kuwapa msukumo ili nao waweze kushindana na wasanii ambao wanatoka nje kama hao walokuja.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Lakini pia vile vile kuna baadhi ya wazazi ambao wanashindwa kuibua vipaji vya watoto wao. Unakuta mtoto ana kipaji fulani lakini anashindwa kumsapoti kutokana na kipaji kile. Je, unamshauri nini mzazi wa namna hiyo ambaye?
Unajua wazazi tu kwa aina nyingi, pengine mzazi huyo hana uwezo, lakini kwa wazazi wenye uwezo nafikiria msukumo huo ni muhimu kwa watoto wao na waibue, na ikiwezekana nafikiria wawe na mwamko huu kama huo, na waibue watoto wao katika vipaji tofauti ambao watoto wote wanakuwa nao kipaji kimoja au kingine.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa mzee wangu. Shukrani sana. Asante sana, asante sana, nashukuru ndio.
Haya, kila la heri, asanteni na nyie asanteni.
Sawa. Ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi. Ni mimi mtangazaji wako AB6. Shukrani sana wapenzi watazamaji ambao tulikuwa wote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Asanteni.